Habari mbaya kwa rapa wa nchini Tanzania Rosa Ree. Taarifa ambayo tumepata hapa ni kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limemfungia msanii huyo kutojihusisha na muziki kwa kipindi cha miezi 6 kutokana na video ya wimbo wa Vitamin U aliyoshirikishwa na msanii kutoka nchini Kenya Timmy T Dat. Na unakumbuka kwamba Rosa aliomba radhi vile vile kupitia Instagram, aliweka video akieleza kwamba amekutana na bodi ya filamu ambao wao waliishia tu kumpa onyo, lakini pia kumwelimisha kuhusiana na jinsi ambavyo ufanyaji kazi hasa wa video unatakiwa, kwamba wasilishe video kabla ya kuiachia hewani. Lakini Baraza la Sanaa ambao lilikutana naye kipindi cha kama wiki 3 zilizopita ama wiki 2 hivi, wao wametoa adhabu hiyo ambapo itamgharimu kwa kweli kipindi cha miezi 6 kwa msanii ambaye anaishi maisha yake kutegemea muziki kwa 100%. Kufungiwa kwa kipindi cha miezi 6 sio jambo dogo. Miezi 6 ni kipindi kirefu sana. Kwa hiyo hii ni adhabu ambayo imetolewa kwa Baraza la Sanaa kwa Rosa Ree. Na wimbo huu kiukweli, mara ya kwanza tu alipokuwa akitizi kuanzia zile picha ambapo wapo katika bathtub wakiwa wanaoga kama walivyozaliwa, nilihisi tu kabisa kwamba hili linaweza likawa ni tatizo, na kweli imetokea hivyo. Na video ilipotoka kwa kweli ilikuwa ni video chafu ambayo ukiweka tu yani lazima kuna namna unapata wasiwasi kuiangalia, sababu ilikuwa ni kama porn hivi. Kwa hiyo imekuwa ni bahati mbaya, na mara nyingi unajua wasanii wanakuwa naive, wanakuwa hawajui hivi vitu, kwa hiyo anakuja kujuta baadaye. Lakini kama angekuwa na washauri wazuri, bila shaka hii video wasingefikiria hata kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, miezi 6 kwa kweli ni adhabu kubwa sana, na kwa kweli yuko katika wakati mgumu. Pole sana kwa Rosa Ree, na nadhani amejifunza jinsi ya kufanya muziki vizuri kwa amani kabisa, ili jambo hili lisije likatokea tena. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.